Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Siku za karibuni niliwauliza watu ambao wananifollow kupitia email, nikauliza changamoto kubwa kabisa unayokutana nayo ni nini? Na changamoto namba moja ambayo nimepata kutoka kwa watu ambao wananifuata, wamesema kuwa wanatamani kuanzisha biashara lakini hawana mtaji. Nilivyoona hivi nikashangazwa kidogo, kwani mimi nimeanza biashara bila mtaji na watu wengi na wafahamu ambao ni wafanyabiashara wakubwa wameanza kufanya biashara bila mtaji. Kwa hivyo nikaona nitengeneze video kushare na wewe jinsi unavyoweza kuanzisha biashara yako bila ya kuwa na mtaji. Kuna msemo unasema, matajiri wana msemo wao wanasema, if you cannot make money without money, do not expect to make money with money. Kama huwezi kutengeneza pesa bila pesa, basi usitegemee kutengeneza pesa na pesa. Watu wengi wanafikiria nikitaka kuanzisha biashara natakiwa kuwa na mtaji kwanza, ikisha niende nifanye biashara. Lakini that is very far from the truth. In fact, hiyo ni fikra potofu mno mno sana. Na kama unataka kuwa mfanyabiashara mzuri, unatakiwa kufuta kabisa fikra ya namna hiyo. Kwa hivyo utaanzaje biashara bila ya kuwa na mtaji? Na jambo gani la msingi unatakiwa kuwa nayo kuweza kufanya biashara, especially kama huna mtaji? Kwa hivyo biashara ni nini? So let us define what a business is. Watu wengi ukiwauliza biashara ni nini, wanakuambia ni exchange of good and services to the customers so that you make money. Ni kubadilishana bidhaa na huduma kwa wateja ili upokee pesa. Lakini that is not the true definition ya biashara. Kuna msemo wa Brian Tracy unaosema the goal of a business is not to make money. Lengo la biashara sio kutengeneza pesa. Making money is a result. Kutengeneza pesa ni matokeo. The goal of a business is to solve problems. Lengo la biashara ni kutatua matatizo. Kwa hivyo kazi kubwa, primary objective, lengo kubwa la biashara ni kutatua tatizo, na kutengeneza pesa ni matokeo baada ya wewe kutatua tatizo. Labda nikupe mfano rahisi upate kunielewa. Mtu ana nyumba yake na anataka kutupa lakini hajui atupe wapi. Wewe ukaenda pale ukamwambia una tatizo gani? Akakwambia nina tatizo, taka zimekusanyana, sijui hata nifanye nini. Ukamwambia sikiliza, nitakukusanyia hizi taka, nitahakikisha nyuma ya nyumba yako inakuwa safi, kila siku nitakuwa nakuja kukusanya taka. Kwa hivyo hapo ulichofanya umetatua tatizo, you have solved a problem. Na wewe kutatua tatizo hilo, basi yeye anakuwa na furahi na matokeo yake unakuwa unalipwa pesa. That is what a business is. Au nikupe mfano mwingine, mtu ni mnene, kila siku anahangaika kupunguza uzito, hajui afanye nini apunguze uzito. Wewe ukakutana naye akakwambia da, na tatizo hili la uzito linanisumbua sana. Akamwambia okay, nitakufundisha hatua kwa hatua namna ya kupunguza uzito. Na kwa kufanya hivyo umemsaidia kusolve problem na yeye amefurahi, akawa tayari kukulipa pesa. Na haijalishi kuwa hiyo problem umeisolve kupitia huduma au umeisolve kupitia bidhaa, lakini objective yako au lengo lako ni wewe kutatua matatizo ya mteja. Na it is, ukitumia mantiki unaweza ukatatua tatizo la mteja bila ya kuwa na mtaji, kwa sababu wateja hawataki bidhaa au huduma, wateja wanataka matatizo yao yatatuliwe. Labda nikupe mfano mwingine. Let's say umekutana na watu wenye matatizo fulani, ukaanza kuwahoja, ukamwambia sisi tuna tatizo fulani tunatamani kuweza kutatua. Na ili kutatua lile tatizo, pengine kuna bidhaa fulani wakiipata lile tatizo litatatulika, na wewe huna mtaji wa kununua ile bidhaa. So kwa vile ushaongea nao, ushajenga relationship nao, what you can do, kitu ambacho unaweza ukafanya, unaweza ukamuunganisha yule mteja wako ambaye ni mteja, ni mtu mwenye matatizo fulani, na ukamtafuta mtu mwenye bidhaa yenye kutatua lile tatizo, ukawaunganisha, ukalipwa commission au ukapata, ukawa ni mtu wa kati. So in reality huhitaji pesa kutengeneza pesa. Okay? So kitu unachohitaji kutengeneza pesa ni kufanya mauzo, Na unafanya vipi mauzo? Ni kuelewa watu gani katika soko wana matatizo, na wewe kuweza kuongea naye na kutafuta utatuzi wa matatizo yale na kuunganisha utatuzi wa matatizo na walengwa wako ambao ndo wateja wako. Hapo ndo unapotengeneza pesa, and that is what sales is. Okay? Kwa hivyo ukitaka uweze kuwin katika soko ni kujua namna ya kumpata mteja wako mwenye matatizo yuko wapi, ukaelewa tatizo lake na kuweza kutafuta suluhisho, whether wewe unaweza kutatua hilo tatizo au pengine mtu mwingine anaweza kutatua hilo tatizo, ukawaunganisha na wewe ukapata pesa. Okay? Hilo jambo moja la kufikiria. Jambo jingine la kufikiria, mara nyingi mtu akiniambia nataka kuanzisha biashara lakini sina mtaji, ndani ya akili yangu kitu nachofikiria ni kuwa yule mtu badala ya kuanza zero anataka kuanza labda katika level ya 4. Okay? Ukitaka kumaster biashara inabidi uwe na humility, sijui nitumie neno gani la Kiswahili, uwe na unyenyekevu wa kuweza kuanza chini. Bakhresa kaanza kushona, alikuwa ni fundi wa kushona viatu. Kwa hivyo ameanza katika stage ambayo hahitaji mtaji mkubwa, mtaji ni mdogo sana, is almost negligible. Michael Dell mwenye Dell Computers, kama unazifahamu Dell Computers, hakuanza na mtaji, alianza kukusanya maskrepa ya kompyuta, anaziunganisha, anatengeneza kompyuta, ikisha anatafuta mteja, anauza. That is how he made money. Okay? Mimi nilivyoanza biashara yangu, mtaji wangu ulikuwa ni shilingi 500 kuenda katika internet cafe kujifunza jinsi ya kutengeneza tovuti zenye kunasa wateja. Kwa hivyo kama wewe una akili ya ujasiriamali, una akili ya entrepreneur, huhitaji pesa kuanzisha pesa, unahitaji unyenyekevu wa kuanza kuchukua hatua. Na nataka nimalizie video hii kwa kusema msemo wa Tony Robbins unaosema, if you do not have the resources, become resourceful. Kama huna rasilimali, basi wewe ndo uwe ni rasilimali ambayo itakusaidia kufika huko unakotaka kufika. I hope umeenjoy hii video. Kama utataka kujifunza zaidi kutoka kwangu namna ya kutumia mtandao wa internet kunasa wateja, kuna video ya takriban nusu saa ambayo nafundisha siri ya kunasa wateja kwenye mtandao wa internet. Unaweza ukaenda katika link onlineprofits.co.tz/bure, onlineprofits.co.tz/bure. Kaangalia ile video, na kama utapenda kuwa karibu na sisi, kushikwa mkono, kuweza kujenga biashara ya uhakika kwenye mtandao wa internet, vile vile utapata maelekezo humo humo. I hope umeenjoy video. Usisahau kulike na kusubscribe. Tutaonana tena katika video nyingine. Peace.